Tugeukie katika bandari ya Dar es Salaam sasa, ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa wito kwa bodi ya mamlaka ya bandari nchini TPA kuboresha miundombinu ya utendaji bandari ili bandari hiyo iweze kujiendesha kisasa na kuliingizia pato taifa.
Waziri huyo wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano amesema hayo wakati wa uzinduzi wa bodi ya mamlaka ya bandari nchini TPA na kuagiza bodi hiyo kuisimamisha bodi ya zabuni ya ujenzi wa bandari ya Mtwara kwa kuchelewesha ujenzi wa bandari hiyo. Tuungane na mwandishi wetu Mbozi Katala kwa taarifa kamili.
Mapema mwaka huu habari kuhusu bandari ya Dar es Salaam zilivuma katika vyombo vya habari ndani na nje ya nchi, hasa dosari zilizomlazimu Rais John Magufuli kuivunja bodi ya TPA. Miezi 6 baadaye, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa anabisha hodi katika bandari ile ile kuzindua bodi mpya itakayokuwa jicho la kulinda mapato yatokanayo na bandari hiyo.
Lakini lazima tujipange kama board, tuone jinsi gani tutahakikisha kwamba tunajenga miundombinu ya bandari ya kwanza ya Dar es Salaam. Kama tusipofanya hivyo, tukiwa na miundombinu dhaifu, tukiwa na miundombinu ambayo hayakizi teknolojia ya kisasa, then bandari hii haitoweza kukua, then bandari hii haitaweza kuchangia uchumi wa nchi yetu.
Waziri Mbarawa hakuishia katika uzinduzi bali pia alikuwa na maagizo haya.
Wasimamie mchakato wote kabisa wa uingizaji mizigo. Kwa mfano kama hapa tumeona sisi meli ilikuja wiki iliyokuja, mizigo baada ya kuwekwa bandarini yamepelekwa kwenye ICD ya private, hatujui kwa misingi gani hiyo. Kwa vile bodi lazima walisimamie kwa nguvu zao zote. La tatu ambalo nataka walisimamie kwa haraka haraka kuhusu miundombinu ambayo tunajenga. Sasa hivi tumeanza na bandari ya Mtwara na tulishatangaza tenda. Hatutaki tenda ile ifeli kwa sababu ya watu wa maslahi yao. Kwa vile bandari, yani bodi ya bandari iweke tenda bodi nzuri ambayo itasimamia maslahi ya bandari na maslahi ya taifa kwa ujumla.
Waziri Mbarawa pia akafanya ziara katika maeneo mbalimbali ya bandari.
Tutakuja watu lao mimi sije, lakini na kesho
Watakuja around saa 9 kwa sababu inakuwa inaanza saa 1
Wao watakuwepo asubuhi mpaka jioni, wanatuambia hapa kama pamejaa hiyo kesho.
Kwa upande wake, mwenyekiti mpya wa bodi ya TPA Profesa Ignace Ruburatuka ameahidi kufanyia kazi maelekezo ya waziri.
Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania kwamba tutafanya hii kazi kwa uadilifu na kuhakikisha uadilifu unarudi bandarini ili serikali ipate mapato yake, tukuze uchumi. Kwa hiyo sisi kazi tutaifanya na tunaomba tupate support.
Bandari ya Dar es Salaam ina uwezo wa kubeba kontena zaidi ya 8,100, lakini uingizaji wa mizigo katika bandari hiyo unaelezwa kushuka kutokana na ushindani. Bandari ni muhimili mkubwa kwa maendeleo ya uchumi wa taifa lolote lile. Licha ya changamoto nyingi ambazo zinaendelea kukumba sekta ya bandari hapa nchini, bado serikali inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa muhimili mkubwa wa uchumi wa nchi hii. Nikiripoti kutoka bandari ya Dar es Salaam, Mbozi Katala, TBC.